Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Uchambuzi wa mchezo huu wa Simba akiwa anaongoza goli 3, mchezo wa Ruvu Shooting. Mchezo ni wa Ruvu Shooting, lakini Simba anaongoza goli 3. Ruvu ndo mwenyeji wa mchezo huu. CCM Kirumba kumewaka, pila la Pablo Martinez limeonekana, pila Real Madrid. Nilimwambia Masau Bwire kwa rekodi za hivi karibuni Real iko juu kuliko Barcelona.
Akabisha. Nakumbuka alibisha.
Akaniambia oh, unajua hii Barcelona hii ni ya bongo, sio ile. 3-0 ameshachezea. What a performance kwa vijana wa Pablo. Simba wa moto kwelikweli. Partnership ya Meddie Kagere na Kibu Dennis pamoja na Bernard Morrison imelipa mpaka dakika hii. Hinjo.
Ya, kitu cha kwanza nilikuwa natazama mpango kazi ambao Pablo ambao ataingia nao kwa sababu huu ni mchezo wake wa kwanza akiwa na Simba, atachagua wachezaji wa aina gani kwenda kucheza vile ambavyo yeye anahitaji. Nilikuwa natazama pia uwanja wa CCM Kirumba kama unaweza kumpa test ya kile kitu ambacho yeye anakitaka kwa ajili ya timu yake kucheza. Unaweza ukaona jinsi alivyokipanga kikosi chake. Musa, kitu cha kwanza amekwenda kubadili formation. Formation ya ukirejea Simba kwa misimu miwili ya hapa karibuni, mfumo ambao ulikuwa ukitumika ni 4-2-3-1.
Ndio.
Lakini ukiangalia siku hii ya leo Simba inakwenda kucheza 4-3-3. Tunasema 4-3-3 Diamond kwa sababu wale watatu wa katikati ni Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na Hassan Dilunga.
ambao ni Mkude, Mzamiru Hassan Dilunga.
Mzamiru hachezi katikati. Mzamiru anacheza pembeni mkono wa kulia mwa Mkude. Dilunga anacheza mkono wa kushoto mwa Mkude. Mkude ndio ambaye ana operate karibu kwenye eneo lote la katikati. Kazi ya hawa wa pembeni ni kuisaidia timu kufinya uwanja, timu pinzani wakiwa na mpira.
Ndio.
Lakini timu ikiwa na mpira kutoa option kwa mwenye mpira kwa kutanua uwanja. Kingine kitu cha utofauti ambacho kimeonekana hapo CCM Kirumba ni jinsi ambavyo Bernard Morrison anatumika. Bernard anacheza nyuma Meddie Kagere na Kibu Dennis.
ya Na Kibu Dennis.
Wale watu wawili yeye ndo anacheza nyuma yake pale. Lengo kuu, Bernard ana kasi, ana skills. Lile ni eneo ambalo anatakiwa kucheza mtu mwenye brain, mwenye akili ya kutambua sasa timu inachezaje. Timu niipeleke kwa kasi, timu niipeleke kwa speed ya tofauti ya ndogo. Ni sehemu ambayo kwa msimu huu lilikuwa likileta maswali mengi sana kwa Simba baada ya Clatous Chama kuondoka.
Ndio alikuwa anacheza Rally Bwali hapo.
Yes, Rally alikuwa anacheza pale. Inaonekana Rally alikuwa anapata shida kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye hawezi kuofa kucheza juu sana. Yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushuka na kuisupport timu kwa kuchukua mipira chini kupeleka juu. Alihitajika mtu sasa wa kuchukua kile ambacho Rally anachokifanya kuanzia pale. Kocha leo kampanga Bernard Morrison nyuma ya washambuliaji wawili. Unaweza kuona jinsi ambavyo anafanya kazi yake. Kama tungekuwa tunaonyesha heat map, pengine ndiye mchezaji ambaye katembea kwenye eneo kubwa zaidi uwanjani kuliko mchezaji yote wa Simba. Ndicho kitu ambacho kimekwenda kuadhibu Ruvu Shooting. Huenda waliingia kwa kuitazama Simba ya mchezo uliopita dhidi ya Polisi, dhidi ya Coastal Union. Lakini hata kiuchezaji unaweza kuona ya the way team ilivyobadilika. Pasi sana sana ni pembeni, mpira ukichezwa pembeni, advantage ya kwanza ni kuitanua timu pinzani kwa sababu watavutika kwenda pembeni. Na baada ya hapo unaweza kuona mipira inarudi ndani kwa kasi, ambako utamuona Kagere, utamuona Kibu Dennis, utamuona na Bernard Morrison mwenyewe wako wote ndani pale wakijaribu kushambulia. Advantage iko kwa Simba kwa sababu Ruvu Shooting mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika hawajafanikiwa kupiga shuti.
Yeah, wanasema it's a pity kwa Mohamed Makaka ambaye huwa ana save 5, 6, 7 lakini anafungwa magoli 3, magoli 4. Imekuwa ni kawaida, lakini atafanya nini? Kabla hata hajaruhusu goli la kwanza tayari alishafanya save 3 za maana, maana zile ilikuwa ni save 3 za maana mno. Ruvu Shooting tuangalie, Salama Ngale. Ni kama vile selection yao ya leo imeenda kwa hukumu pia na aina uchezaji wa ndani. Wana washambuliaji wawili ila sijaona Matumizi yao mpaka sasa hawajapiga hata shot on target. Namzungumzia Elias Maguri na Fulzul Maganga.
Na muda mwingi wanakimbia pamoja wakiwa wameongozana. Kuna muda nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba hawa watu mbona hawaachani. Yaani labda kama kuna mmoja anashuka kuangalia kumtafutia mwenzake malisho, au kama kuna mmoja anajaribu kufanya jitihada zote za kutengeneza mazingira, wanapata huduma katika mazingira ambayo wanastahili. Umekuwa ni mzigo kwa sababu muda mwingi unatazama watu ambao wanatakiwa kutumika kupeleka huduma kwa washambuliaji wawili, kwa maana ukianzia eneo la kati. Achana na Alikoma ambaye muda mwingi anatumika kuwa kama kiungo wa chini, lakini njoo kwa Zuberi Dabi, njoo kwa Shabani Msala, njoo kwa Pius Buswita. Wote wanaonekana kuwa ni watu ambao wakipata mpira kwanza wawe comfortable, lakini pia pasi zifike katika maeneo husika kiasi ambacho wanaonekana wanakimbia labda umbali mrefu, lakini yani huduma haifiki katika maeneo husika. Pengine hii inachagizwa pia na namna ambavyo Simba wanacheza muda mwingi. Alikuwa anajaribu kumsikiza kwa umakini Ayubu alikuwa anamzungumzia Morrison kwamba inawezekana mchezaji ambaye amekimbia katika maeneo mengi, lakini muda mwingi pia namuona Morrison yuko chini. Maana yake kama anashuka chini, maana yake idadi ya namba zidi kuongezeka zaidi katika eneo la kati. Kwa hiyo kuwepo kwa namba kubwa kwa watu kwa upande wa Simba kwenye eneo la kati kunachagiza pia Ruvu Shooting kutokuwa huru kwenye kupiga pasi. Kuna muda wanaona wanajaribu kutaka kuapply hiyo papasa square yao kwa maana aina ya mpira wao ambao wanacheza.
Mjanja mjanja ambaye ana uwezo wa kujaribu kuomba kitu.
Ya, niliongea na Mwamnyanyi nakumbuka jana ilikuwa ile, nikamuuliza ni leo, nikamuuliza nani ambaye anaenda kuwa mnufaika mkubwa wa mfumo wa Pablo kwa jinsi alivyohudhuria mazoezi, akasema ni Meddie Kagere, wala kung'ata maneno.
Yes.
Akasema Meddie Kagere anakwenda kuwa mnufaika mkubwa kwa namna alivyomuona Pablo anahitaji nini, na kabla ya mchezo huu kumbuka aliongea hiyo, na sasa hivi mpaka dakika hii tunaona Kagere ndo mnufaika mkubwa, ana goli 2 assist 1.
Faida ya Simba wanavyocheza, mwisho wa siku wanaangalia nani ambaye yuko kwenye eneo la mwisho. Na Medi ni mchezaji ambaye mnapohitaji mabao yeye yupo na atawafungia. Mkimhitaji achezeshe timu hamwezi kumwona kwenye nafasi hiyo kwa ukubwa wake. Unaweza kuona kwa kiasi fulani mchezo ulivyoanza ndani ya dakika 10 za kwanza alijaribu kuzunguka maeneo tofauti tofauti.
Salama kana anambia mbona kai ndani ya boksi?
Alipoteza mipira takriban 3 mpaka 4. Lakini baadaye baada ya kufunga mabao unaweza kuona jinsi gani ambavyo anajaribu kupokea mipira ndani ya boksi, kuitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuwapa wakati mgumu wa kina Cassian Ponela. Huyu ndio Meddie Kagere ambaye kama mkifanya makosa kama bao la pili, ile ni instinct ya mshambuliaji halisi kwamba okay, Kibu kapiga, kuna uwezekano Makaka akashindwa kufanya kitu, akautema mpira au akaudaka. Beki alijua kipa yake ameudaka ule mpira, kipa mpira umemtoka mkononi, Medi kamalizia. So ni tabia ya mshambuliaji ambaye anajua kipi kinatokea uwanjani.
Sawa sawa, msikilizaji, kupitia